Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba kwa chochote kile unachokifanya hapa duniani, zingatia ubora. Ubora ndo kitu ambacho kitakutofautisha na wengine. Ubora ndo kitu kitakachoongeza thamani kwenye maisha yako. Ubora ndo kitu ambacho kitakutoa daraja la chini kukupandisha juu. Kuna watu kwenye maisha wako tayari wafanye vitu vingi lakini havina ubora. Kitu kisilicho ambacho hakina ubora hakiwezi kaongezeka thamani na hakiwezi kawavuta watu bora kwenye maisha. Nataka leo nikwambie hivi kwamba sawa, unataka mafanikio, lakini ni lini utaanza kuwa bora? Iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma. Unapozidi kuongeza ubora kwenye maisha yako, ndivyo unavyozidi kuongeza thamani ya maisha yako. Ubora utakutangaza, ubora utakuinua, ubora utakukutanisha na watu wengi ambao watahitaji kupata huduma kutoka kwako. Chukulia mfano, ni wangapi hapa duniani wanafanya vitu lakini kwa sababu ya kukosa ubora mpaka leo wamepoteana hapa duniani. Lakini baadhi ya watu ambao wanafanya ni vitu vidogo, lakini kwa sababu ya ubora leo wamekuwa watu wakuu na milionea na wanajuana na watu wengi sana hapa duniani. Kumbuka, ubora unatengeneza fursa, ubora unakutanisha na watu, ubora unatengeneza platform ya maisha yako, lakini pia ubora unajenga tabia ya mafanikio. Sasa ili uwe bora, ufanikiwe, ufike mbali na uongeze thamani ya maisha yako, tengeneza haya mambo kwenye maisha. Cha kwanza, ongeza thamani yako na kwenye kile kitu unachokifanya. Cha pili, vutia watu wengi, aidha kwa kujitangaza, lakini kwa kitu kilicho bora, kwa sababu mtu akishaona ubora kwenye kitu unachokifanya atarudi tu. Ni wangapi ambao walionja bidhaa yako au walipata huduma yako, lakini kwa sababu ya ubora wamekutangaza hata kwa watu wengine, mpaka leo unatafutwa. Lakini unapofanya kitu kwa kutaka faida ya haraka, lakini kitu kikakosa ubora, matokeo yake kila atakayechukua hatorudi tena. Lakini kumbe ukiwa na kitu bora, unapompa mtu hata kama ni mmoja, yule yule atakuwa ni ambassador, atakuwa ni balozi wa kila mafanikio utakayoyahitaji. Kumbuka, wanadamu tunao, lakini wana mchango mkubwa kwenye maisha ya mafanikio yetu. Lazima ifikie hatua tutengeneze mazingira ya kujuana na watu wengi zaidi ili tupate pesa zaidi. Nataka nikwambie kwamba pesa haijajificha tu, iko hewani tu inahenga. Hapana, ipo kwenye watu. Ni mara ngapi utatengeneza connection ya watu muhimu ili ufanikiwe zaidi? Kumbuka, unauza biashara, ukijuana na mtu mmoja utamuuzia moja. Ukiongeza watu 10 utawauzia watu 10. Ukiongeza watu 100 utawauzia watu 100. Ukiongeza watu 200 utawauzia watu 200. Ukiongeza watu 10,000 utawauzia watu 10,000. Ukiongeza watu bilioni 1 utawauzia watu bilioni 1. Nataka nikuulize wewe, una mkakati gani wa kuongeza watu? Na mkakati pekee ni kwanza kutengeneza ubora, na ule ubora utakupa kipawa na nguvu na mamlaka na confidence au ujasiri wa kuzidi kuinuka zaidi, kwa sababu kama hauna kitu bora, kuna watu utaogopa kuwafikia, kuna namna utaogopa. Sasa ukitengeneza kitu bora, kwanza ujasiri kwenye kitu bora utaongezeka, na huo ndo kitu ambacho kitapushi ile bidhaa yako, kitapushi ile huduma yako, kitapushi ile kitu unachokifanya na ili kilete matokeo. Leo zingatia ubora kwenye kila kitu na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana kuliko kawaida. Be a shining star. Thank you for watching.